Katika kijiji cha Mabokwe, kilichozungukwa na misitu minene na mito inayotiririka kwa sauti ya upole, aliishi msichana mwenye moyo wa dhahabu aitwaye Kamaria. Kamaria alikuwa yatima aliyekulia katika nyumba ya shangazi yake, Bingina, ambaye hakuwahi kumpenda wala kumjali. Alifanywa mtumwa katika familia, akifua, kupika na kufanya kazi ngumu za shambani, huku watoto wa Bingina wakimcheka na kumdharau. Kamaria alikuwa na ndoto ya kuwa mtu wa maana maishani, lakini hali yake ilimfanya ashuku ndoto zake. Alikuwa na tabia ya kutoroka usiku na kwenda kwenye mto wa Lutusi, akitazama nyota na kuzungumza na mwezi. Mara nyingi alisema kuwa alitamani mwezi umpe mwanga hata kama ni wa matumaini tu. Siku moja, kundi la majambazi lilivamia kijiji cha Mabokwe. Waliwateka nyara watu na kuchoma nyumba. Kamaria alijaribu kujificha lakini alikamatwa. Majambazi hao walimfanya mateka na kuanza safari ya kuelekea kwenye milima ya Ikuluzi, eneo la maficho yao. Katika misitu hiyo, ghafla walivamiwa na askari waliokuwa wamevalia mavazi ya kijeshi yenye rangi ya kijani. Kiongozi wa askari hao alikuwa mwana wa kifalme, Kaseja, mwenye mwili wa nguvu, macho makali kama ya mwewe na sauti yenye mamlaka. Kaseja na watu wake waliwazidi nguvu majambazi na kuwaokoa mateka, akiwemo Kamaria. Kamaria alimtazama Kaseja kwa hofu na mshangao. Kaseja alimwambia asiogope kwani sasa yupo salama. Kaseja alihisi kitu tofauti kwa Kamaria. Ujasiri wake wa kuendelea kupigania maisha licha ya hali mbaya ulimvutia sana. Baada ya tukio hilo, Kaseja aliamua kumpeleka Kamaria katika mji mkuu wa Kimbunga ambapo palikuwa na jumba la kifalme la ukoo wa Wanyanjovu. Kamaria alipofika, alifundishwa jinsi ya kuishi katika maisha ya kifahari. Alijifunza mavazi ya kifalme, lugha za Kibantu za kifahari na hata sanaa ya kujihami. Kaseja alimtazama Kamaria kila siku kwa upendo uliozidi kuota. Hata hivyo, wazazi wake, Mfalme Kaumba na Malkia Itala, hawakufurahishwa na uhusiano huo. Walihisi Kamaria hakuwa wa kiwango cha kifalme. Lakini Kaseja alisimama kidete akisema kuwa moyo wa Kamaria ni wa kifalme hata kama maisha yalimnyima nafasi. Siku moja, wakati Kaseja akiwa safarini, jumba la kifalme lilivamiwa na maadui wa kifalme kutoka ufalme wa Kuibanda. Kamaria alionyesha ujasiri wa ajabu. Akiwa na wachache waliobaki, aliongoza mpango wa kujilinda. Alitumia maarifa aliyojifunza na kuwashinda wavamizi. Habari za ushujaa wake zilienea kote na watu wa Kimbunga wakaanza kumpenda na kumwita Malkia wa Haki. Kaseja aliporudi, alikuta Kamaria amekuwa shujaa wa kweli. Hii ilimpa nafasi ya kushawishi wazazi wake wambariki Kamaria kuwa mke wake. Wakati wa harusi yao, kijiji kizima cha Mabokwe kilihudhuria na Kamaria aliahidi kutetea wanyonge kila siku ya maisha yake. Baada ya harusi, Kamaria alikuwa malkia mwenye nguvu na huruma. Alianzisha miradi ya kuwasaidia masikini, kutunza mazingira ya misitu ya Lutusi na kuhakikisha haki kwa wote. Kaseja alisimama naye bega kwa bega, wakiongoza kwa umoja. Kamaria hakusahau maisha yake ya awali. Alijenga shule na hospitali katika kijiji cha Mabokwe na kuhakikisha hakuna mtoto aliyeteseka kama alivyoteseka yeye. Watu walipoimba nyimbo za sifa, walisema Kamaria si tu malkia, yeye ni nuru iliyoleta haki.